Hii mtoko wa Pasaka wa Christina Shusho na Rose Muhando.
Mm.
Unauzungumziaje kwanza huo ushirikiano wao?
Kwanza mimi niseme kwamba yani leo nimeridhika, nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho kwa gospel tulikuwa tunakiombea sana, tulikuwa tunakihitaji sana, kwa sababu unakuta kwamba mziki unafanya vizuri, lakini kila mtu yuko kwenye kona yake, na dada zetu kama hawa kusimama kwa pamoja, tumejisikia kufarijika sana, kwa sababu ilikuwa ni ndoto na maombi ya kila mmoja. Niseme hongera sana kwa dada Christina Shusho na Rose Muhando kwa kitu hiki. Naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika zaidi kwa sisi ambao ni wadogo zao tunaokuja nyuma. Imekuwa ni siku kubwa na nimefurahi kuwa pia miongoni mwa waalikwa.
Okay.
Amen.
Umejiandaje kuelekea siku ya tarehe 9?
Nimejiandaa vizuri, nyimbo kama zote, na naamini kwamba pamoja na media zetu tutafanya vikubwa, kwa sababu media imekuwa ni sehemu yetu ya kutusogeza. Mara nyingi huwa wanasema kwamba hakuna mziki bila media. Media imekuwa ina nafasi kubwa sana ya kututambulisha sehemu kubwa sana. Unaweza ukaimba wimbo wako mzuri ukakaa chumbani na mtu yote asiusikie, lakini media mumekuwa na nafasi kubwa sana ya kutusogeza. Tunawapenda na tunawashukuru sana.
Okay, kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza dada yetu pale Rose ni jinsi ambavyo pia mashabiki walikuwa wanawachukulia kwamba ni watu ambao kama hawapatani, hawaelewani.
Ndio.
Labda kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, ilikuwa linakuumiza kiasi gani juu ya hizi kauli za mashabiki ambazo pia mara nyingi walikuwa wanazungumza hawa dada zetu hawaelewani, Rose na Christina Shusho kama hawako sawa?
Lilikuwa linaniumiza kwa sehemu kubwa, kwa sababu unajua watu wa mashabiki huwa wanajiongeza. Ina maana wanaweza wakakuangalia tu, hata kama usipoongea wenyewe wanaunganisha. Walikuwa wana nafasi kubwa ya kuongea kwa sababu walikuwa hawapati vitu kama hivi, lakini naamini kwa kuanzia sasa hawatakuwa na nafasi hiyo ya kusema kwamba huyu haelewani. Lakini na kwa namna ninavyowafahamu dada zetu walikuwa wanaelewana vizuri.
Okay.
Sisi ambao tunakutanaga kwenye huduma madhabahuni, tunajua ni watu ambao wanapendana, wanashirikiana, lakini walikuwa tu hawajafanya hiki kitu kikubwa kwa pamoja.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana, tukuache ukajipumzike. Usiku mwema.
Amen. Asanteni sana.
Asante.
Bye.